Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ZamaradiTV, karibu sana sana sana, kila siku nakaribisha hapa kila siku ya Ijumaa saa 2 kamili usiku. Mimi ni dada yako Zainab Nyasenga Biki Guno Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Yeah, umetoka kusikiliza burudani safi kabisa hapo kutoka kwa DJ Mtasha, na mimi dadako nakwambia ya mjini unayajua. Kama hauyajui basi andaa zako hapo popcorn zako, msitue jirani aje kuona leo ya mjini kuna jiri nini huku jijini Dar es Salaam. Bila kupoteza wakati nakuambia tu ya mjini unaambiwa asiyefaa kafaa. Yule ambaye aliingia ukumbini bila makeup yoyote, sasa hivi ameingia ukumbini ametaradadi kwelikweli, mtoto mzuri ameng'ara. Ngoja kwanza nikurudishe nyuma hapo 2024 ilivyokuwa, alafu uje uniambie umemtambua nani.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Nashangaa wao hawanipendi, lakini wamewatuma watoto wao waje kuchungulia shughuli yangu. Wewe unipendi kweli wewe? Eh? Jamani, siwafichi. Majoe. Majoe kama majoe. Majoe shikamoo, kila siku nasema majoe shikamoo. Asanteni. Mimi sikupanga mwanangu kumfanyia hivi. Matatizo yalitokea, lakini maneno yaliongeleka majoe. Tapeli mimi nimeuza sare ili nipe marejesho yangu. Aka mnaniona mimi navaa majuba? Maana watu mna mideni mpaka mnavaa majuba. Mimi mwenzenu sivai majuba. Mmenielewa? Alafu nataka niwaambie watu wa Majoe, ushoga wenu wa shati kukutana kifuani siutaki. Tena siutaki na wala siupendi. Mmenielewa eh? Mimi nashangaa mtu kaniahidi, oh nitakuletea mziki nikipata black, oh nikipata black sijui nitakuletea kitu gani. Mwisho wa siku eti mtu ananiachia angani. Mimi wala sijali, kikubwa kwangu pumzi.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Sio mwingine bali ni Sara Domi mwenye domi zake. Sara Domi mtoto wa Dominic, unaambiwa aje asiyefaa amefaa. Sara Domi kajipata kutoka kutotunzwa chochote mpaka kukatishwa sare za vijora 250 na watu wamemwitika, wamejaa kama wote, kama ambavyo umeona hapo watu wamejaa. Lakini nikwambie kubwa kuliko vyote ni kwamba Sara Domi, hii shughuli uliona hapo ametoka kufanya ni shughuli ya kutawadhwa kwamba yeye ndiye rais wa Msisiri.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Udugu wangu, kama ulivyotoka kuona hapo, Sara Domi bwana, nilikuonyesha klipu yake hapo ilipopita mwaka 2024 nilipata kufanyia interview Majohe. Alifanya interview ambayo ukumbi mzima walikuja watu wachache na hawajamtunza chochote kile.
Atanisaidia kitu fulani. Leo mimi nakuja kudhalilika. Eh? Wewe ulijijua huna. Kwa nini ukaniahidi? Eh? Kwa nini ukaniahidi na wakati unajijua wewe huna? Mimi sijali kuchukiwa, nishazoea.
Lakini mwaka huu 2025 ninavyozungumza na wewe, kakatisha sare 250. Wakaona haitoshi, wakamkabidhi na urais wa eneo husika. Ni rais wa Msisiri kwa sasa. Nikamuuliza yule aliyemtawaza kuwa rais, kwa nini umeamua kutoa urais kutoka nchi jirani ukampa Sara Domi? Sikia maneno haya ya mtawazishaji wa urais. Jamani, mjini kuna mambo.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Unaambiwa popote penye majambo lazima tu wale ambao wanakuwa ndumi la kuwili wawepo. Mimi huyu na mchana live anaitwa MC Dunye. Leo amesema yeye ubaya ubela, ubaya ubwela, lolote litakalokuwa liwe. Katoa mtu kaingiza mtu. Udugu wangu umeweza.
Nimeweza kweli.
Umeweza, umeweza tena.
Ubaya ubwela wala mende, ukihitajika utaitwa.
Hauogopi dudu? Kilichokufanya utoe kule urudi huku nini?
Mjini nyota, mjini kupokezana kijiti.
Ukiona kijiti chako kimeanza kuchakaa, kijiti kinakatika chenyewe, akijavunjwa kinavunjika, achana nacho, mpe mwingine. Ndugu yangu, udugu wangu, siwezi kuongea uongo, siwezi kuongea unafiki. Saladomi ni watu ambao wengi sana walikuwa wana mcrush Msisili na kata zima Kinondoni, walikuwa wanamuona ni mtu ambaye ni mtu kitu, kwamba ukiwa na kitu ndo Sala anakuja kwako.
Sana sana sana.
For now sisi Sala tunamuona mtu. Wengi ambao tupo nyuma tutaanza sasa kumtegemea Sala, lakini katokea wapi? Historia yake, Sala alikuwa anadharaulika, akiandaa shughuli hata kipaimara, akiandaa shughuli hata birthday hata ndani, akikata vijola 100 vinauzika vijola 30, hata vijola 70 havifiki. Watu tunaenda. Ni ndugu yangu ambaye alikuwa hata aniite kwenye shughuli ya watu 20, njoo nitangazie, naenda. Nishakufanya naye kazi huyu shughuli, nilikubaliana naye 70,000 na kutangazia hiyo nilimfanyia tu yeye kama 70,000, lakini bado 70,000 ikawa hafifu kwake, akanipa shilingi 30,000. Nikasema okay, sikukati tamaa, sababu binadamu kwenye maisha, maisha yapo kama ukurasa wa daftari, kuna kufunika na kufunua, ujui unapolalia, ujui unapoamkia. Lakini Saladomi for now, Zamaradi amemuona akasema yes, this woman ana kitu, huyu mtu ana kitu, ameamua kumbeba, ametoka naye. Alafu katika maisha shu shu shu
Shwa kama yako.
shwa, punguza mdomo, kamdomo. Ukiwa na kamdomo kuna watu utawapoteza sana yani. Yaani kuna watu,
Kwa hiyo uogopi kupigwa, mfano ukitoka hapo kapigwa uogopi.
kauli mbiu yangu ni moja tu, ukinuna we nuna, ukinitaka njoo na kukaribisha, ukiondoka nakwambia kwa heri. Saladomi amekuja, amegonga hodi, nimemfungulia mlango, nimemwambia karibu mama, na ndio maana nipo naye. Saladomi niliamua mimi hapa kumpa urais kwa sababu ya jambo moja. Nilimuona ni mtu mmoja ambaye ukiwa mjinga, watu wakikuchekea kwa ujinga wako, kumbuka kesho kuna mafanikio. Saladomi alikuwa ni mtu ambaye anacheka na kila mtu. Ukimtukana anakuchekea, ukigombana naye anakuchekea, ukifanya nini anakuchekea. Muogope sana mtu kama huyo. Yaani mtu ambaye kwa for any, yani for any, yani for it, yani anakuchekea kile kitu ambacho wewe unamfanyia, kibaya kizuri, anakuchekea. Muogope sana huyo mtu, ana uwezo mkubwa sana wa kupinduka kimaisha. Maisha huwaga yapo kama historia fulani hivi, yaani anapinduka, anafunuka. Saladomi for now sidhani kama Mwenyezi Mungu atakuja kumshushia ile adhabu ya kumpindua tena aje kuwa katika maisha yake ya zamani. Na imani na namuombea maisha haya ambayo ameanza sasa hivi yawe endelevu. Zamaradi TV tunampenda sana, tunamshukuru sana, ametuonyesha kitu na ametufundisha. Kuna funzo mimi nimejifunza kutoka kwa Zamaradi na kutoka
Wewe ni kama ambaye umemsimika, wewe ndio umemsimika. Unaahidi nini wananchi kutokana na usimikaji wako? Wananchi wa Msisiri unawaahidi nini?
kitu ambacho naahidi wananchi wa Msisiri ni kwamba mimi ndo nimemsimika urais ndugu yangu Sala Dominic, huyu hapa mama, kwamba kumsimika mtu lazima awe na vigezo, lazima awe na vigezo. Lakini mimi Mwenyezi Mungu labda akanipa upeo, lakini sipo peke yangu. Nilikuwa na dada yangu ambaye ndo alinipa ushauri, anaitwa Shadudu. Yeye ni mtu ambaye aliniambia, Dunye, yule binti au yule mama ana kitu, ambaye ni Sala Dominic, rais wetu wa leo Msisiri, ana kitu. Nikamuuliza kitu gani? Ukiamua kumchunguza mchunguze, muangalie. Watu wanampenda sana sasa hivi Msisiri. Kitu ambacho nawashauri watu wa Msisiri kwamba nawaaminisha wasije wakaanza kumkatia tamaa mapema Sala Domi. Mwanzo ni mgumu siku zote katika maisha. Alafu tusiishi kwa kujaribiana. Yaani kwamba for now Sala yupo katika level fulani, tukaenda kumjaribu kwamba Sala amekuwa ni mtu fulani, tuanze kumwazima zima hela, sijui kufanya nini kufanya nini. Sawa, yeye mwenyewe ni binadamu, anajua nani ni nani, ameishi naye vipi, ametoka naye katika maisha fulani. Mimi naaminisha ni kwamba Sala ni mtu mmoja mwenye roho ya upendo sana. Anajua kuishi na watu, anajua kucheka na watu, kama alivyoongea hapo awali, hajawahi kununa. Hata mimi mpaka leo nipo kwa jambo lake.
Ndugu yangu mtazamaji, nikukumbushe tu huyu ni MC, kwa hiyo hapa ataongea mpaka kesho. MC Dunye mwenyewe leo amemsimika Saradomi, rais wa Msisiri, lakini anakuambia tu usimkatie tamaa. Nimependa.
One love. Bwana Zamaradi TV, thanks my sister Zamaradi Mketema, ubarikiwe. Kikubwa ni kwamba never give up. We start with God, tunaanza na Mungu. Endelea kuinua vipaji kama hivi, endelea kuwa na roho ya upendo. Chochote ambacho nakiona cha kuinua, we inua tu. Leo tumeanza na Sala Domi Msisiri, kesho Mabibo Buguruni.
Muite MC Dunye Kitaulo.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Haya ndugu yangu, Unaambiwa kila nabii na zama zake. Zama za fulani zimekwisha, sasa hivi ni Sara Domi, zama zake yeye. Sara Domi huyu hapa. Lakini baada ya kuongea naye vizuri nikamuuliza Sara Domi, unajisikiaje sikiaje? Maana watu walikuwa hawakutaki kabisa, lakini sasa hivi watu wamemwagika kama wote. Unajisikiaje wewe kama rais mpya wa Msisiri? Sikiliza maneno yake, maneno ameyatupa. Si unamjua mama fulani hanaga mbembembe, hana mbambamba. Huyu hapa.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Kuhusu kusimikwa kwa uraisi wa Msisiri A, B na Kinondoni kwa ujumla. Rais kwa sasa ni Sara Dominic, mama watatu zile. Mashallah, amesimikwa rasmi urais. Kwa hiyo hizo shengesha zote ulizoziona hapo, rusha roho zote ulizoziona hapo, mambo ya kula keki yote, kwa sababu tu tumemvalisha urais Sara Domi. Kavuliwa nani urais, sio shida zangu, siwezi kasema mie, sitaki kupigwa mangumi, lakini nakwambia tu urais wa sasa wa Msisiri wa Kinondoni wote ni wa Sara Domi. Nikwambie tu Sara Domi, hebu tusalimie wananchi wako.
Mjambo wazima, televisheni ni moja tu, ZamaradiTV.
Television ni moja tu, ZamaradiTV channel namba 413. Sara Domi, mara ya kwanza ulipomuona Zamaradi, nini kilikuvutia mpaka ukasema ngoja huyu niongee naye?
Sema kweli, Zamaradi mimi nimetokea kumpenda tangu alivyokuwa C2C. Kipindi kile uingie kwenye video mpaka unawe miguu. Ndio yani nilivutiwa yule dada, nikaja nikavutiwa tena nilipomuona Clouds kwenye Take One. Nikaja nikavutiwa tena yule dada kwenye movie ya Kigodoro. Yani pale ndo aliponimaliza. Kwa hiyo nampenda sana Zamaradi, nampenda sana Zamaradi Mtetema. Yani nampenda zaidi ya baba yangu mzazi.
We, sawa unampenda, lakini yani ulivyoonana naye siku ile kwa Lugumi, mpaka yani kinini kilikuvuta ukasema ngoja niongee naye? Manake unajua bahati hiyo imetokea hapa.
Mimi nahisi ni Mungu alinikutanisha naye. Umeelewa? Kwa sababu nilimfuata Zamaradi mara ya kwanza, nikamwambia Zamaradi, mimi nina kipaji. Akacheka, akaniambia nitakutafuta, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Sara Domi. Akaja akaondoka zake. Mara ya pili tena sikuchoka, nilipomuona tu nikamkimbilia kwenye gari, Zamaradi, mimi nina kipaji Zamaradi. Akaona kama masiala. Mara tatu ndo akanifanyia hiyo interview. Kunifanyia interview watu wakanikubali, japokuwa dunia nzima alinikataa mmoja, mwasimu wangu mbaya wangu ambaye sielewani naye, siongei naye, tapeli wa Tanzania. Tapeli wa Tanzania. Lakini bado Zamaradi hakufa nguvu, hakufa moyo. Kwa maana hiyo Zamaradi, yani tuseme damu zetu zimeendana. Watu wengi wao wananiuliza nimempa nini Zamaradi? Hamna, damu zimeendana. Zamaradi ananipenda na mimi nampenda. I love you so much. Narudia tena, I'll never forget you Zamaradi.
Kwenye ile interview ulisema umekuwa na mambo mengi mpaka hisia hauna.
Hilo ndo usiseme shoga yangu. Mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi sana. Na hisia sina kweli. Sio uongo jamani. Huyo bodyguard mwambie atoe hiyo taa.
Yes. Okay.
Nilisema sina hisia kwa ajili ya mambo na mambo mengi sana. Mengi, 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 mengi.
Sara Domi, mara ya kwanza watu walivyokuwa wanakuona walikuwa wanakuchukulia Sara Domi hivi, Sara Domi vile, wanakusema vibaya. Lakini sasa hivi wanasema nyota imeng'aa, Mungu kakuangazia. Sasa hivi upo level nyingine, watakuwa wanaangaliana wanasema siku fulani tuangalie TV. Nini la kuambia hasa wale mahasimu wako wa majosho gangu waliokuwa kuja kudai 13,000 kwenye shughuli yako ya mtoto wako? Neno la kuambia.
Leo mmemtuma Kizabizabina aje kunizalisha kisa shilingi 13,000. Sio kwamba nilikuwa sina 13,000, maana nimeuza kadi zaidi ya kadi. Basi tu nimefanya makusudi. Kwa hiyo jamani, jamani, pelekeni taarifa kina Beti Mkwasa. Pelekeni taarifa kina Beti Mkwasa. Mimi nitabakia kuwa mimi. Mtu una mambo ya kufanya kibao, kalo limejaa vyombo vichafu mpaka vinatuwafunza wenye mikia. Unachokwenda kuosha vyombo vyako, Unakaa unadiscuss mimi Saradomi, utaniweza wapi? Niwaambie, wamenichafua sana, wameniponda sana, kuanzia Majoe mpaka hapa, lakini Mungu ananipenda na Mungu ndo aloniletea Zamaradi. Ninachoambia mimi sasa hivi si level yao, si level yao. Sikufichi mdogo wangu, mimi nilikuwa nikialika watu wanakuja watu 10.
Kweli.
Sijui unanielewa eh? Nyenyewe mmeona Majoe. Lakini sasa hivi nataka niseme, na kwanza nataka niulize, yule Zamaradi kashushwa kazaliwa?
Kazaliwa.
Eti eh? Ah.
Ila mamake anaitwa Bi Hadija.
Kweli eh? Mimi naona kama kashushwa. Unajua sasa hivi mpaka najiogopa. Najiogopa nikipita mtaani watoto unakwambia shuti wananifuata. Saradomi wa Zamaradi, Saradomi wa Zamaradi. Nimeuza vijola 250.
We.
Wengine hawajafika tu. Vijola 250.
Sasa unadhani watu sasa hivi wamekukubali kununua hivyo vijola vyote kwa sababu wanakupenda au kwa sababu wameshaona umepanda matawi juu na
Ah, mimi naona wengine kwa vile ndo niko kwa Zamaradi. Ndio maana hivyo, lakini singekuwa kwa Zamaradi wembe ungekuwa ule ule, maneno mengi, kashfa nyingi. Hata huo urahisi singepewa, ningepewa ujumbe tu.
Sara ndo huyo maneno anayatupa. Lakini Sara, katika maneno mengi watu wanaongeaga, mimi sipendagi sana ile watu wanakuja, yani kwa nini wanakupenda sana kukusingizia ubaya wakati wewe huna ubaya na mtu, unaonekana mtu safi, mwanamke wenye dimples zetu.
Oh.
Unajua wanawake wenye dimples hatuna shengesha na mtu. Kwa nini watu wanapenda kusifia ubaya? Yani wanapenda kukusema vibaya.
Nataka nikuambia sasa hivi wanaonisema ubaya wanne tu. Watu wao hawajulikani wameolewa wala au wameoa. Lakini dunia nzima sasa hivi inanipenda. Na yule unayemwona ane comment kwa Zamaradi kwamba sijui kaza kaza, hanijui, hanifahamu, basi tu kaamua kunichafua. Sijui unanielewa mdogo wangu, kaamua kunichafua. Lakini mimi nasema kazi bure, mimi nyota yangu ishapanda. Yaani sasa hivi sikufichi mdogo wangu, siamini. Ukija asubuhi saa 12 nyumbani kwangu, unaweza ukasema tunasoma hitima au tunamtoa mtu weda au watu walivyojazana.
We.
Mpaka siku hiyo nimemuuliza video shooting wangu anonifanyia reality show, nikamuuliza nilipokuwa nakaa kule kwenye mdirisha mbovu mlikuwa mnakuta watu, maana mlikuwa mnakuja na dazama sana, watu walikuwa wanakuja. Akashangaa mwenyewe, kweli kapeti nimenunuliwa hata wiki bado, sasa hivi lishachafuka kwa watu kujazana. Aliyo tu sijaletewa nani, sijaletewa nini, full furniture.
Gari.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo kwa wengine nishawasoma ni mtu kitu.
Nakuelewa vizuri. Sasa kuelekea kipindi chako cha reality show ambazo watu wapo tayari makini kabisa kukuangalia kupitia ZamaradiTV, unaahidi nini mashabiki? Unaahidi nini wapenzi wa ZamaradiTV, wapenzi wa Saradomi, karakta mpya kabisa kwenye channel namba 413?
Yaani mashabiki wangu ambao wamenikubali, siwezi kusema wamenikubali kwa sababu sijaona, kwa sababu si mkubwa sina mpaka nihadisiwe, kuhadisiwa tofauti na kuona.
Utaipata.
Na waahidi nataka Zamaradi nifanye naye show ile ya kigodoro mara tatu yake, na hilo ndo ninalomuomba Zamaradi, anitafutie wasanii wakongwe, wakina Anti, wakina Oprah, wakina Kajala, wakina wengine wengi, yani wengi wengi, wakina Lia Mahali, nifanye nao show za kigodoro mara tatu yake. Yani furaha yangu itakuwa imekamilika hatari. Na sikufichi kinachowafanya watu wanichukie mimi mwenzio, ujue kwanza sipendi unafiki, alafu utapitapi sipendi. Umenielewa mdogo wangu?
Kuelewa.
Mimi niko hivi na ndo kinachowafanya watu wanichukie mimi. Umenikera, nikwambie live, nikuchambe, tuchambane, kama kupigana tupigane. Ila sitothubutu kumchapa udugu wangu Zamaradi. We
Baada ya kuona sasa hivi upo mtandaoni una naili una saa vipi, kina baba watoto hawajitumishi meseji?
Hiyo ndio hata usiseme. Huyo mwingine alinikimbia gesi akatokea mlango wa uani, nashangaa jana naona namba yake. Sababu namba yangu mimi ya muda hii namba tangu namaliza la saba. Hii namba ya muda ya ndio hivyo hivyo shoga yangu.
Tangu unamaliza la saba.
Kwa maana hii namba ya muda. Kashasahau kama alitokea mlango wa nyuma akanikimbia gesti. Hii namba ya nani? Kumbe namba yangu anayo, shamsahau. Anajitaja jina fulani. Nimekuona kwa Zamaradi Mtetema, nikamwambia bado.
Hujaniona kwenye TV.
Bado hujasema.
Kipenzi changu, kama nilivyokuambia, tulikuwa Kinondoni Msisiri, kulikuwa na shughuli rasmi rasmi kabisa ya kusimikwa urais kwa Sara Dominic ambaye sasa hivi imetambulika kwamba ni rais wa Msisiri. A, B, Kinondoni nzima yeye ndio rais. Lakini nikwambie tu endelea kufuatilia Zamaradi TV channel namba 413 kwa sababu Sara Domi kwa sasa ni miongoni mwa wafanyakazi wa Zamaradi TV. Atakuja na reality show yake kwa ajili ya kuangalia maisha yake, yale ambayo umeona amehadisia kidogo kwenye ile clip ya interview alivyokuwa na CEO, lakini sasa hivi utakuja kuona moja baada ya jingine, anapitia nini, amepata nini, changamoto gani alizozipitia mpaka kuwa Sara Domi ambaye wewe utamtazama kupitia channel 413.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Na ndio maana nikaslimu nikawa Muislamu.
We
Siri yangu itakuwa mimi na shehe. Sijui mnanielewa eh? Maana leo ningekuwa Mkristo, kila mtu siku ambayo ningekufa, kila mtu asingekuja kuzika, angekuja kushuhudia tu. Bibi huyu kafa kweli, kwao nimwakomoa. Nipo kwenye dini yenye haki na yenye huruma na inayomfungulia mtu riziki zake. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni muda ni Muislamu na jina langu la kuslimu naitwa Binadia.
Nadia exclusive huyo hapo. Endelea kuangalia Zamaradi TV, endelea kufuatilia Zamaradi TV.
Station ni moja tu, Zamaradi TV.
Mfanyakazi mpya amekuja kwa kasi ya 4G, wewe uogopi? Ni dada yako Zainab Nyasenga Vikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mkabalozi. Leo kulikuwa na jambo la nyumbani, jambo kabisa la kimjini, alafu linanihusu. Kama unavyoniona nimependeza sijapendeza, so shida zangu dada yako, mi natural beauty, natumia Wixi products, makeup situmii.
Bibi wa Yobuiti Product una mimi niletee.
Usijali, Wixi products zinapatikana.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Nataka kucheza mambo yana wenyewe haya, leo tu nimeshtukizwa.
Ila leo umependeza udugu wangu.
Hizi kope naona kazi zinaingia machoni
Leo haupo chukuchuku.
sana.
Maana sura ya baba leo imevutia.
Nimependeza
Shoga yangu, kumbe dimpo zako nzuri zinaonekana hivyo.
eh? Mapozi na kope ya shoga yangu.
Shoga yangu alikupamba kaweza.
Asante, ni Mwajuma aka Mama Kijacho.
Ndio amekupamba?
Hii nimesetiwa na Angel.
Wape maua yao.
Naomba maua yao. Angel Saluni.
Pole pole. Makeup nzuri kutoka kwa Mwajuma. Wigi lake zuri kabisa, amebondi kapendeza kutoka kwa Angel, so shida zetu. Unaambiwa mtoto mzuri kavaa heleni silver hizi. Mtoto mzuri shape yake hajavaa kigodoro. Sala ni mmoja tu, mwanamke anayemiliki dimples, mwanamke anayemiliki reality show yake, mwanamke anayemiliki makochi yaliyofunuliwa leo. Sara Domi we.
Leo mwenzangu mtoto sijui kayachora yale makochi, ndio maana sina raha. Sina raha.
Sara nimechoka, nenda. Kashamaliza. Eti la loni unalo lingine?
Nalo lalooni niache masiala.
Aya, sema sema.
Huyu Chuda ananichafua sana kwa Zamaradi. Ananichafua kwa Zamaradi huyu Chuda. Tena sana sana sana. Naumia. Tena naumia zaidi ya kuumia. Yeye namwambia huyu Chuda aache nitumie nafasi yangu niliyopewa na Mwenyezi Mungu. Aache nitumie nafasi yangu niliyopewa na Mwenyezi Mungu. Ananikwaza huyu dada. Ananikela. Alafu anaingia kujua ndio mnaita kwenye akaunti ya mtu mwingine. Analitafuta juti huko, sio la Rwanda, sio la nani, la Nigeria, ndo analiweka picha ili sionekane picha ya kwake. Ananikela sana.
Yaani kwa sasa hivi mimi mtu ambaye ananichafua kwa Zamaradi namuona kama mwanga, namuona kama mchawi yani.
Jini.
Yaani namuona kama jini mtu. Ndio maana sasa hivi mtu anataka kushika simu yangu wastaki. Yaani sitaki mtu ashike simu yangu. Hapa na yani hii issue sikufichi mdogo wangu. Hamna mtu anoipenda.
Kweli watu wapendi maendeleo.
Hamna. Mimi ndo nakwambia hamna mtu anoipenda hii issue. Lakini napiga konde moyo wangu, najua hii ndio dunia.
Kwani ukiachana na yote uchuda mmegombana nini shoga yangu? Eh?
Yule
Kama mzuri yeye anajifanya mzuri kukuzidi. Hela anazo kuzidi, mume anaye, wewe hauna mume unatanga na watoto wako. Mmegombana nini?
ana taa mume.
Hana mume.
Yeye na mimi Sale Maua, ana taa mume.
He.
Ana mume.
Sasa kwa nini mnachukiana hivyo?
Aka yule awalokuja hapa wote ukiwahoji sio watakwambia tumtaki, tumtaki, tumtaki. Mtu utamuuliza za saizi atakwambia simtaki, simtaki Chuda. Mtu umemsalimia tu lakini anajishtua akakwambia simtaki Chuda. Ndo nani? Anajiita jina la nani la mkubwa wetu, kwa hiyo siwezi kuliita.
Hilo lile.
Jina lake Ivoni Chakachaka.
Namuonesha mambo kaya.